Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya kalama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa inayomzungumzia nyota wa Yanga Morrison akinukisha tena Yanga adai hajalipwa mkwanja wake. Uongozi wa Yanga umeweza kufunguka juu ya swala hilo. Kiungo matata wa Yanga raia wa Ghana Bernard Morrison amesema kuwa kwa sasa ni mchezaji huru, hivyo anasubiri ruhusa ya shirikisho la soka Tanzania TFF ili aende kula bata la miezi miwili kwao. Morrison alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la Januari mwaka huu ambapo alionyesha kiwango cha hali ya juu ndani ya kikosi hicho, jambo lililowafanya mashabiki wa Yanga kumpenda kabla ya kuingia kwenye mtafaruku wa mkataba wake. Morrison ameweka wazi kwamba kinachomfanya aendelee kuwepo nchini hadi sasa ni TFF ambao wamemtaka asubirie majibu ya madai yake ya utata wa mkataba wa Yanga wanaodaiwa kumuongezea miaka miwili kabla ya ule wa miezi 6 kuisha. Nikimnukuu alisema kwamba najua mashabiki wa Yanga nimewakwaza sana, ila hilo halinisumbui sana, maana ninachofanya ni kuhitaji haki yangu na kupunguza mambo ambayo yanataka kuniharibia maisha yangu. Kutokana na hilo sasa naisubiria TFF pekee inipe majibu yangu kisha nipumzike kwetu Ghana. Sina mpango tena wa kurejea Yanga, maana uongozi siuelewi kabisa hadi leo hii, na wadai mishahara yangu ya miezi miwili hawajanilipa. Sijui tatizo ni nini, au ndo hiyo kisa cha kunilazimisha ni sign tena mkataba wakati mimi natambua ule wa miezi 6 tu. Ngoja niende zangu Ghana nikapumzike. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison akisema kwamba ngoja aende kwao nchini Ghana akapumzike. Alipotafutwa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuhusu swala hilo amesema kwamba anafikiria jambo zuri unalotakiwa kumwambia ni akupe slip zake za benki uone kama kweli anamaanisha, mwambie aache maneno yake ya ajabu. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli. Lakini kuelekea mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Mwadui, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa atakosa huduma ya viungo wake wawili kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mwadui FC wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa uwanja wa Taifa. Luc Eymael amesema kwamba atakosa huduma ya Mapinduzi Balama pamoja na Haruna Niyonzima ambao ni majeruhi kwa sasa. Kocha huyo amesema kuwa hawezi kuzungumzia kuhusu ishu au swala la kiungo wao mshambuliaji Bernard. Nikimnukuu alisema kwamba ni mchezo mgumu dhidi ya Mwadui FC kwa kuwa wao wana malengo yao nasi pia tuna malengo yetu, ila kikubwa tutaingia kuingia kupambana ili kupata matokeo mazuri. Nitakosa huduma ya Balama pamoja na Niyonzima, hawa ni majeruhi, huku swala la Bernard Morrison hilo siwezi kuzungumzia, lipo juu ya uongozi. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Luc Eymael. Mechi ya kwanza alipokutana uwanja wa Kambarage, Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kusepa na pointi 3 jumla jumla. Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 67 huku Mwadui FC ikiwa nafasi ya 17 na pointi zake 40, inapambana kutoshuka daraja kwa msimu huu. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.